Tena mtazamaji wetu wa Gumzo popote pale ulipo kwenye wasaa wetu huu, nami Mohamed Ghassani, na kama kawaida yetu katika siku hizi tunaye hapa Bwana Riyadh Al-Busaidi akiendelea kutupa simulizi za historia ya Zanzibar na watu wake. Kama unavyokumbuka kwamba katika kipindi cha mwisho tulimaliza mfululizo wa makataa matatu ya kumzungumzia Sayyid Khalid bin Barghash, mtawala huyu ambaye alitawala kwa siku tatu tu Zanzibar, katika dola la Zanzibar, lakini baadaye akalazimishwa na Waingereza awachie madaraka na akimbilie uhamishoni alikoishi kwa miaka 30 kabla ya kifo chake. Tumegundua katika mazungumzo yetu haya kwamba kumbe Sayyid Khalid bin Barghash alikuwa ni mwana ambaye kazalika, kwa tunasema kikwetu, mwana ambaye ana wazazi wake, kwamba yale ambayo alikuwa nayo nafsini, ghamidha ya kutaka kushika madaraka kwa ajili ya kuwapinga Waingereza, yalitokana na mzazi wake Sayyid Barghash bin Said. Na kwa ajili hiyo basi tumekubaliana kwamba kidogo turudi nyuma katika historia na tumzungumzie huyu Sayyid Barghash bin Said, msultani wa tatu wa Zanzibar. Tuzungumzie kuhusu maisha yake, hulka yake na namna ambavyo mtazamo wake kuhusu ukoloni wa kizungu katika eneo la pwani ya Afrika Mashariki ulikuwa na vipi naye pia ulimgharimu kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo leo tunaye hapa tena Bwana Riyadh kama nilivyosema, kutoka Oman, akitufafanulia kuhusu maisha, siku, nyakati na mustakbali ulivyokuwa wa Sayyid Barghash bin Said. Karibu sana Sheikh Riyadh, na labda tuanze kumtambulisha huyu Sayyid Barghash, hasa alikuwa mtu wa aina gani?
Naam, asante sana Muhammad, jazakallah khair. Bismillah rahman rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimefurahi tena kuwa na nyie na inshallah tutafaidika sote. Kama ulivyosema, mara hii tutamzungumza Sheikh Sayyid Barghash bin Said. Ingawa kweli tumerejea kinyume kwa sababu tulimzungumza mwanawe kwanza kabla yake, lakini si kitu, kwa sababu yote ni katika kujua historia yetu. Sayyid Barghash kama tulivyosema, yeye ni mtoto wa Sayyid Said bin Sultan, na katika watoto wake wengi yeye alikuwa ni mtoto wa 10 katika waliokuwa hai wakati wake. Na alizaliwa mwaka 1837, alizaliwa Unguja, na mama yake alikuwa Msuria wa Kihabash, yani Ethiopian, na jina lake alikuwa Fatala, na alilelewa na baba yake pamoja na ndugu zake wengine wa kiume na wa kike hapo Mtoni, na akasomeshwa pale pale, taban wakiletewa walimu na zaidi wakisomeshwa Qurani na masomo ya dini na mengineyo vile vile, na lakini zaidi masala ya katika serikali walikuwa na baba yao, yeye ndo.
Naam. Na vipi kuhusu aila yake, kwa maana ya mke, watoto? Tunajua kwamba au umeshatujulisha huko nyuma kwamba yeye ndiye baba mzazi wa Sayyid Khalid bin Barghash, lakini vipi kuhusu aila yake kwa ujumla, huyu Barghash bin Said?
Yeye Sayyid Barghash alipokuwa mkubwa umri wa kuoa akamwoa Bibi Moza bint Hamid bin Salim bin Sultan katika jamaa zake, na akapata watoto wawili, alizaa naye watoto wawili, na mmoja katika jina lake alikuwa Saida Alia na wa pili alikuwa Saida Sharifa. Na vile vile alikuwa na masuria ambayo alizaa nao vile vile, na katika watoto wa kiume aliozaa nao ni Said Khalid na Said Saif, na alikuwa vile vile kazaliwa mmoja mwingine wa kike alikuwa Saida Nunu. Huyu Saida Nunu aliolewa baadaye na Said Hamid bin Thuwain ambaye alitawala vile vile Unguja. Na yeye mwenyewe Sayyid Barghash alikuwa si mrefu Kama ndugu yake Sayyid Majid, na lakini hakuwa mfupi sana, na alikuwa na uso mzuri wa kupendeza na bashasha, na alikuwa rangi yake khatrani, na alikuwa akijiweka kifalme vile vile.
Kama tulivyosema Bwana Riadha katika utangulizi wetu ni kwamba miongoni mwa mambo ambayo anatajwa nayo huyu Sayyid Barghash bin Said ni tofauti yake na Waingereza, kuto kuwaamini au kuwachukulia Waingereza na jumla watawala wa kizungu kwa ujumla, kuwachukulia kwamba ni watu ambao wasio na maslahi yoyote kwa mataifa ambayo waliakalia, mataifa ambayo waliyachukulia. Hebu kidogo tufafanulie hisia hizi, uelewa huu kuhusu tawala za kigeni, tawala za wazungu ulianzianzia vipi kwa Sayyid Barghash?
Naam. Kwa hakika masala ya lini Waingereza wameanza yeye kwa dhidi ya Waingereza hakuanza na yeye Sayyid Barghash. Hata wakati wa baba yake Said bin Sultan alikuwa kishahisi na kishajua kuwa hawa wazungu sasa hivi visu vyao tayari washavitoa tayari kukatakata madola ya huku ili kuwatawala. Na alijaribu yeye baba yake kujaribu kufanya mikataba ya biashara ili kuondoa ule uadui wa kutaka kutawaliwa. Na alokuwa zaidi karibu naye ni Mngereza, kwa sababu alikuwa kishaitawala bara Hindi na alikuwa na manuari zake na maaskari zake na kila kitu. Kwa hivyo alikuwa na nguvu, ingawa wao vile vile walikuwa wakimuona Sayyid Said bin Sultan alikuwa vile vile na nguvu, kwa sababu alikuwa na manuari nyingi ambazo zilikuwa zina mizinga ya kuweza kupigana. Kwa hivyo alikuwa na nguvu vile vile. Lakini
Naam. Ni vizuri Bwana Riyadh kwamba umemtaja baba yao Sayyid Said bin Sultan, na kitu kimoja ambacho kinatajwa pia kwenye historia na hichi ambacho nimekuta katika baadhi ya maandishi yako mwenyewe ni kwamba kifo chake Sayyid Said bin Sultan ni miongoni mwa mambo makubwa kabisa ambayo yalichangia mtafaruk baina ya Barghash bin Said mtoto wake huyu na mtoto wake mwingine Majid bin Said ambaye baadaye alikuwa ndio mtawala wa Zanzibar baada ya kifo cha Sayyid Said bin Sultan. Hebu kidogo tufafanulie kuhusu hili swala hili hasa kwa undani.
na kuijibu swala yako, kwa hakika tutizame Sayyid Said bin Sultan amefariki alipokuwa yuko njiani anarudi kutoka Oman, anarejea Unguja, na alikuwa pamoja naye Sayyid Barghash katika meli, na ilikuwa mwaka 1856. Akafariki bado hajafika Unguja, alikafariki karibu washapita Seychelles, visiwa vya Shelisheli, lakini kulikuwa hakuna upepo. Kwa hivyo zilikuwa zinakwenda hazina nguvu za kwenda zile meli zenyewe zote. Kwa hivyo lakini Sayyid Barghash hakutaka kumzika kama kidasturi, akiwa mtu kafia baharini wanamzika, wanamtia baharini. Yeye hakutaka kwa sababu akiogopa ndugu zake wasije kumtuhumu kuwa kamuua baba yao. Kwa hivyo maiti ilikuwa pamoja naye ili akifika Unguja tena ndo azikwe. Kwa hivyo hapa tutatia taarikhi ndogo tu kuwa hatujui mazungumzo yaliyotokea baina yake na babake. Manake lazima walikuwa muda mrefu pamoja na wameyazungumza mengi, na yeye mwenyewe Sayyid Said bin Sultan kamuona vipi mwanawe Barghash, msimamo wake. Na hapa tutafupiza sana kwa sababu ni hadithi ndefu iliyotokea tokea mpaka meli kafika na yeye Sayyid Barghash alipotaka kuikamata kasr. Lakini muhimu kuwa Said hakuweza kuikamata ile kasri kwa sababu Sayyid Majid mwenyewe alikuwa hayuko. Aliposikia baba yake anarudi, ilipokuja habari, lakini alikuwa hajui kama baba yao kishakufa. Yeye kasikia kama meli zimeonekana njiani zinakuja, akachukua mashua kwenda kumlaki ili kumkaribisha kabla hakufika, lakini kulikuwa na dharba kubwa, wakapoteana. Yeye Sayyid Majid akapotea upande mmoja, hakuziona zile meli. Zile meli zikafika Unguja. Sayyid Barghash akateremsha maiti na nini hii, alafu akaenda akajaribu, alizizunguka kasri zote ili apate kujitawalisha, lakini taban haikuwa kwa sababu Sayyid Majid alikuwa hayuko. Alipokuja Sayyid Majid na taban ikawa mambo yamebadilika vingine, hakuweza kukamata ufalme. Ikawa katika mwaka Mwingereza taban wakamutarifu wakamkubali kuwa Sayyid Majid ndo atakuwa mfalme na akatawala. Na Sayyid Barghash hakufurahi wala hakupendekezewa, lakini kwa hivyo akawa hahudhurii majlisi yake wala hawezi, hataki kwenda. Na upande mmoja taban ikionyesha na Sayyid Majid akajua kama huyu ndugu yangu anataka kunipindua, kwa hivyo akapeleka maskari ili wamkamate. Lakini Sayyid Barghash akawa katika nyumba yake pale pale mjini, ikafungwa na hakuweza kumkamata. Sasa walojaribu kumsaidia ni katika wao ndugu zake ni Saida Salma, ambao walimsaidia Sayyid Barghash ili atoroke katika nyumba asikamatwe na wale maskari. Na jambo linachekesha kwa maanake kwa hakika Saida Salma alikwenda alichukua na grupu ya wanawake wengi wakenda kwenda kwa Sayyid Barghash, nyumba ya Sayyid Barghash, ingawa imezungukwa na maaskari. Maaskari walikataa kuwaruhusu kuingia, lakini Saida Salma alikuwa mkali, akatolea ndaro kweli kweli, akamwambia nini hii. Walipojua kama ni Saida Salma wakaachiliwa kuingia. Walipoingia ndani wakamvalisha buibui Sayyid Barghash, wakamtoa pamoja nao. Sasa wale maskari hawajui, wameona hawa wanawake wameingia na hawa wanawake wametoka, wakatoka na Sayyid Barghash, wakamwondoa pale, wakampeleka shambani kwake, ambako shambani huko Marseille Sayyid Majid alikuwa Sayyid Barghash alikuwa keshaweka tayari maskari na mizinga na mabunduki. Lakini katika mwezi wa Oktoba 1859 Sayyid Majid pamoja na Waingereza walikwenda kuihujumu Marseille, na walileta mizinga howitzers pamoja na machine guns, wakenda kumpiga Sayyid Barghash kule, watu wake wakauliwa wengi lakini hawakuweza kumkamata Sayyid Barghash, alikuwa akawahi kukimbia. Na baadaye tena nini hii Waingereza wakaja wakamkamata mjini, na hapo walipomkamata ndio wakasema kuwa aondolewe apelekwe India. Na hayo mambo ya kwenda kuwa akamatwe apelekwe bara Hindi, ni wenyewe Waingereza ndio walioleta shauri hilo. Kwa hivyo wakamkamata, wakamchukua, wakampeleka bara Hindi kufungwa. Kafungwa kifalme, lakini sio kafungwa kati ya jela kama alivyotiwa mwanawe. La, alifungwa, alipelekwa kule akaishi katika maisha ya watoto, manake watoto wa kifalme, na akasoma kule. Akawa zile tokea hapo yeye alikuwa hodari wa mambo mengi, kwa hivyo aliona mengi na akasoma mengi ili kujielimisha mwenyewe. Mngereza hakutaka kumuondoa kabisa, alikuwa anajua kuwa huyu atakuja kuwa mfalme na bora Tuendelee naye ili atakuja kutufaa baadaye. Kwa hivyo walikuwa lengo lao vile vile ni kuwa wasitie chuki naye sana, lakini wafanye lilokuwa la wajibu. Baada ya miaka miwili Sayyid Barghash akarudi Unguja, na aliporudi akaatarifu, akakubali, akasema, akamwendea Majid akamwambia, mie sasa hivi sina haja kunini, wewe endelea ufalme na mimi nitakuwa ni raia wako, ndugu yako, na nitakusupport. Na Said Majid alifariki mwaka 1870, akatawala yeye Said Barghash. Waingereza walitaraji sana kuwa huyu Said Barghash atakuwa ni mtu wao, atakubaliana nao, lakini Said Barghash sio mtu wa hivyo.
Mariadh. Kabla hatuja kwenda mbele, na bila shaka hii tunaomba tuifanye katika awamu nyingine ya mazungumzo yetu kuhusu Sayyid Barghash bin Said. Turudi nyuma kidogo, turudi kabla hatujazungumza kuhusu utawala wake ulivyokuwa na mambo mengine katika siku zake madarakani, tuzungumzie kuhusu kitu kimoja ambacho katika mkasa wa Sayyid Khalid bin Barghash tulitaja watu ambao waliwahi kumuunga mkono yeye na utawala wa Kiingereza ukaamua kuwachukulia hatua kwa kuwaadhibu. Je, vipi kuhusu watu ambao walimuunga mkono Sayyid Barghash wakati wa mapambano yake na kaka yake Majid? Watu hao walichukuliwa hatua gani na aidha Uingereza au pengine utawala wa kaka yake Majid?
Nini baada ya yeye Sayyid Barghash kukamatwa na kupelekwa nje, wale waliokuwa wafuasi wake na wao walikamatwa vile vile, na wao wengi katika wao wakafungwa, na wengi vile vile wakasafirishwa, walopelekwa bara kifungoni bara, na wengine wakapelekwa wakarejeshwa Maskati. Mmoja katika wao ambayo ni muhimu kumtaja ni huyu bwana Ali Seif Al Ismaili, ambaye yeye alikamatwa lakini hakupelekwa Maskati. Yeye akakamatwa akapelekwa St Helena. Baadaye akaondolewa St Helena akarejeshwa Maskati. Baada ya Sayyid Barghash kurejea kutoka bara Hindi, akarejeshwa nani bwana Ali bin Saif bin Al Ismaili akarejea Unguja. Wakati wa Sayyid Barghash yeye ndio kishatawala wakati ule. Na katika watu wengine katika walokamatwa ni bwana nani Bashir bin Salim Al-Harthi au Al-Barwani, wanatumia taban Al-Harthi nani. Huyu bwana yeye ndo aliojenga ile mambo Msige. Alipokamatwa akapelekwa bara, na ile jumba na mali yao yake, yeye alikuwa tajiri sana, mali yake yote yakachukuliwa na serikali. Lile jumba likachukuliwa na serikali likapewa mission, likafanywa hospitali ya mammissionary. Wakati huu aka Said Majid bin Said. Na mali yake mingine taban akawa amechukuliwa. Yeye bwana yule akapelekwa bara, na hiyo hadithi nyingine, lakini yeye akaanza kupigana na kule bara, akafanya nini hii kupigana na Waingereza na Wajerumani vile vile, kwa sababu wote ndio walikuwa wakati ule ndio walikuwa wameshaizatiti kabisa, wanaichukua dola, wanachukua wanaivunja vunja dola ya Zanzibar.
Naam, hapana shaka. Hapana shaka hiki ni kikuku chengine katika historia ya Zanzibar ambacho kinaonyesha namna ambavyo Wazanzibari walivyochangia katika vita dhidi ya tawala za kigeni, tawala za kizungu, sio tu katika vipande vya ardhi ya Zanzibar iliyobakia wakati huo, lakini hata kando yake. Kwa mfano huu wa ambaye baadaye kaitwa kwenye historia ya vitabu vya Tanganyika kama Abushiri. Bila shaka tutapata hasa pengine siku moja kumzungumzia hasa huyu bwana huyu. Lakini tuje swala mwisho kwa leo hii kufungia kipindi chetu, na bila shaka ni kurudi nyuma kidogo. Tuna Kwa mujibu wa maelezo ambayo umetueleza na historia ambavyo inazungumza ni kwamba kifo cha Sayyid Said bin Sultan ndicho ambacho kilifikishia hatima utawala wa Zanzibar na Oman kutawaliwa kwa wakati mmoja, yani Zanzibar na Oman kuwa ni kama mamlaka moja ya utawala. Kwa nini ilitokezea hivi na labda juhudi gani ambazo zilichukuliwa na waliokuwa wanatawala wakati huo kuhakikisha kwamba hiki hakitokezei?
Taban hatujazungumza, lakini alipokufa Said bin Sultan, taban Sayyid Majid, Waingereza walipokuwa washakubali kwa watamkubali kwa Sayyid Majid ndo mfalme wa Unguja, taban automatically manake dola ikawa imeshavunjika, ya Oman ikawa mbali na huku ikawa ya mbali vile vile. Sasa hivi hapo ndo Mngereza akapata nguvu zaidi, kwa yeye ndo akaanza kuingilia mambo, kumnasihi kule Said Thuweni huku Oman na huku Said Majid Unguja. Na katika yalotokea, Said Thuweni alikuwa taban alikuwa anataka kuja kumpiga ndugu yake ili auchukue ufalme yeye, kwa sababu yeye ndo alikuwa mkubwa katika ndugu zao, yeye ndo alikuwa mkubwa. Akasema mimi baba kafariki, kwa hivyo mimi ndo ni mfalme. Lakini Waingereza wakamzuia. Alikuwa kishaingia kishachukua manuari zake. Mngereza akaenda akazizuia, akaambia kuwa warudi au watazipiga manuari zake. Na katika mambo aliyofanya baadaye, taban Mngereza akaingilia kupatanisha, yeye ndo alikuwa polisi na yeye ndo wakili na yeye ndo jaji, akawapatanisha kwa maslaha yake mwenyewe Mngereza.
Naam, asante sana Bwana Riyadh, nakushukuru sana kabisa kwamba tumeanza tena katika kataa hili la kwanza, kama tulivyosema kwamba tutakuwa na makataa takriban matatu kuhusu Sayyid Barghash bin Said, na hili ni kataa la kwanza ambalo tumezungumzia kuhusu siku za mwanzo mwanzo kabla ya kuingia kwake madarakani kuwa sultani watatu wa Zanzibar. Bila shaka kwenye kipindi kijacho, mpenzi mtazamaji wa Gumzo, tutaingia katika kataa la pili ambapo tutazungumzia sasa wakati huo kuhusu siku za madaraka za Sayyid Barghash bin Said. Bila shaka ni miaka hazikuwa siku maana siku, lakini tuanze nyakati zake madarakani na alama za utawala ambazo ameziachia, na bila shaka mafunzo mengine ambayo sisi vijana wa leo wa Zanzibar na ulimwenguni kwa ujumla tunaweza kujifunza kutokana na mtawala huyu wa Zanzibar katika ambaye alikuwa ni sultani watatu. Nakushukuru sana Bwana Riadhi, pia nashukuru tena watazamaji. Tukutane mara nyingine. Naitwa Mohamed Al Ghassani katika wasaa wa Gumzo wiki ijayo.